Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Sikiliza, sikiliza kitu hicho.
Naweza nikamkosea akanipiga kwa sababu kashasema swala la sheria mkononi ni sawa.
Unaweza ukamkosea
Akanipiga kwa sababu kashasema yeye mtu unavyokuwa unakuja kwa muda huo yeye yupo tayari.
au kumuelewa?
Sasa ngoja nikuulize Christina. Wewe toka umeanza kukua mpaka sasa hivi na umri wako hujawahi kupigana?
Sijawahi kupigwa na mwanaume wangu.
Hujawahi kupigana?
Kupigana. Sijasema umepigwa na mwanaume wako, kupigana. Toka unakuwa mtoto, uko shule, uko kwenye mihangaiko yako mpaka hapo umri huo, hujawahi kupigana?
Labda nilivyokuwa mtoto kwa sababu nilikuwa sitambui, ila sijawahi kupigana nikiwa najitambua.
Huo ni uongo. Haya, Bi Fatuma, kilichokutoa wewe ni kitu gani?
Mi nimezima taa kwa sababu yani mambo ya kulima mi siwezi kabisa.
Sasa wewe Fatuma, ngoja niwasaidie kitu. Fatuma, sasa wewe umeambiwa wewe ndo unaenda kulima. Eh?
Kwa sababu yeye amesema yani amekuja Dar kwa kama miaka 7 hivi, lakini yeye yani maisha yake yote bado yapo wapi? Nyumbani huko.
Sio maisha, biashara, mashamba yake.
Lakini kulima sio biashara.
Sasa kilimo sio biashara ni nini? Ni shirika? Eh? No, kilimo sio biashara ni nini? Ni kundi la WhatsApp.
Mimi nafikiri hii mindset ya inawezekana yeye anawakilisha kundi la vijana wengi ambao wanaona kilimo sio mchongo. Sawa eh?
Of course.
Na wakati huo kumbuka kabisa kwamba serikali yetu, nchi yetu hii inaendeshwa kupitia kilimo.
Mweleweshe Garabi.
Sawa? Nchi yetu inaendeshwa kupitia kilimo. Na sasa hapa naanza kumuelewa Mr. Right kwa sababu anataka mtu wa kukaa naye na kuongea naye mkaweza kubadilishana mawazo. Kwa staili hiyo si utabadilishana mawazo na nani? Mimi nasikia huruma sana, lakini ni funzo ambalo ama ni picha ambayo inaonyesha kwamba kuna watu wa aina yako bado hawaamini katika kilimo, kitu ambacho kinanifanya nikusikitikie sana. Hem, tusikitike jamani, unatia huruma. Sawa,
Ni huzuni.
ni huzuni, huzuni.
Nimelia sana.
Gladi, kwa nini umeondoka?
Nimeondoka kwa sababu kipindi nakuja kwenye stage hii, siku ya kwanza nilisema sitakage mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Lakini nilikaa nyumbani nikafikiria, ila kwa sasa hivi sitaki mtu ambaye anakuja hapa Mr. Right ambaye labda kashaanza biashara, kashaanza kujitafuta, sitaki. Nataka mtu ambaye anakuja hapa, bwana mimi naanza, nimekuja kutafuta mwenza, kwa sababu hata mimi nimekuja kutafuta mwenza, tukaanze mmoja nikiwa mimi naye, kwa sababu hata mahusiano nililotoka nilikuwa na mtu ambaye ana uwezo, mwisho wa siku tukaishia pabaya.
Shi? Oh, vipi? Ha?
Yaani
Nijifiche wapi?
ngoja. Kwa hiyo nataka mtu ambaye kwa mfano, yani ni kama vile hana mbele, hana pembeni, hana nyuma.
Kwani si kuna watu ambao
Nyie.
Hivi mnamuelewa?
Kwa hiyo ulivyowasha taa, uliona Mr. Right huyu, umemuelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajaanza maisha. Ulivyomwashia taa mara ya kwanza, uliona kwamba ni mtu ambaye ndo kwanza anakwenda kuanza maisha.
mtu akija hapa anaweza akawa smart, lakini si unasubiria aanze profile yake ajieleze umuelewe vizuri, si ndio?
Ila wanawake tunatakaga nini?
Gladi.
Mwanaume akiwa smart hatutaki wanaume smart. Mwanaume akiwa na hela anajiweza kidogo anajitafuta, nataka mwanaume ambaye nitaanza naye. Akiwa hana ni shida. Tunataka nini wanawake?
Mpaka tunamaliza msimu wa 5 haikuwa kazi rahisi, kwa sababu vichwa vya hawa kina dada wakati mwingine ni vigumu gumu sana kuvielewa kitu gani ambacho wanakihitaji. Hebu sikiliza sababu zao. Sikiliza sababu zao. Huyu anakwambia hataki mkulima. Huyu anakwambia hataki yule ambaye amekwishaanza maisha.
Anataka nini?
Mwingine anakuambia hataki mtu ambaye ni mtanashati.
Imagine. Wanataka nini? Ndio uone kabisa kwamba hii kazi sio ndogo, na tunapokwenda kumaliza msimu bwana, we should throw a big party. Kwa sababu hey,
We've done it. It's a huge task.
we should throw a party. Yeah, kwa kweli. Nataka tufanye bonge la party kumaliza hii season. Kazi ni kubwa kwelikweli ambayo inafanyika hapa. Mnafikiria nini nyinyi? Huh?
Lakini mimi ngoja nikueleweshe kitu kimoja, Gladi. I really don't want to, sitaki kustick katika point yako kwa sababu it doesn't make sense to me or to anybody.
Oh, for sure.
Ila nataka tu nikueleweshe kwamba labda kwa sisi watoto wa kike ambao pia sasa hivi ni mara chache utamkuta mtoto wa kike ambaye 18 kuendelea mbele, let's say amemaliza chuo, wengine bado wako chuo, lakini mtu anajituma kutafuta maisha.
Yeah.
Hello, hello.
Mr. Right Season 5.